Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Jackson Shukuru mwenye umri wa miaka 19, dereva bodaboda mkazi wa Kihonda manispaa ya Morogoro, amefariki baada ya kugonga treni eneo la Kilimahewa. Ajali hiyo imetokea majira saa 8 mchana ambapo mwendesha pikipiki huyo aligonga treni ya mizigo iliyokuwa inatokea Dar es Salaam kwenda Mwanza kisha kuingia uvunguni mwa treni na mwili wake kukatwa vipande vipande. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro, Inspekta Emmanuel Ochieng, amesema alipofika eneo la tukio walikuta mwili wa marehemu umekandamizwa na tairi ya treni, jambo lilolazimu dereva wa treni kurudisha nyuma, ndipo akautoa mwili huo ambapo viungo vingine ikiwemo miguu ikiwa imekatika. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Mkama amesema chanzo cha tukio hilo ni uzembe wa dereva wa pikipiki kutofuata sheria za usalama barabarani, kwani treni hiyo ilipiga honi zaidi ya mara tatu, lakini alikaidi na kutaka kuvuka.
Jina naitwa Mkaguzi Emmanuel Ochieng, ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Leo mnamo wa saa 8:50 tulipokea wito wa maokozi ambayo ilihusisha ajali ya bodaboda moja aliyepata ajali kutokana na treni ambayo ilikuwa inapita kwenye njia yake. Basi baada ya kupata ile taarifa haraka sana tuliweza kufika eneo la tukio pamoja na askari wangu kwa ajili ya kufanya shughuli ya maokozi. Tunashukuru kwamba askari walikuwa wako timamu vizuri, pamoja na kwamba kulikuwa na changamoto, na tuliweza kushirikiana na dereva wa treni ambaye anaitwa Bwana Shabani kwa kuweza kusogeza ile bewa ambayo baada ya kusogeza kidogo bewa tuliweza kuweza kumtoa bwana mtu aliyepata hiyo shida, na nishukuru kwamba imefanyika vizuri na tayari tumeshaweza kumuokoa na tayari wamempeleka kwenye hatua zingine za kihospitali zaidi au kwenye sehemu ya kuhifadhi miili. Hivyo niseme kwamba hili limetokea na kweli tumethibitisha, na ni jambo ambalo limetokea hapa maeneo ya Morogoro, mitaa ya Pepsi hapa. Naam.
Waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, hapa kumetokea tukio la ajali ambalo limehusisha treni na dereva bodaboda. Kwa lugha ya kitaalamu ni kwamba huyu dereva wa pikipiki ameigonga treni. Hii treni ya namba HDTC 6 iliyokuwa inaendeshwa na Shabani Abdul mwenye miaka 35 ilikuwa ikitokea Dar es Salaam kwenda Mwanza, na imetoa tahadhari zote, imepiga honi, lakini mwendesha bodaboda huyu Jackson Shukuru mwenye miaka 19 mkazi wa Kihonda ambaye alikuwa anaendesha chombo chake MC 997 CXS, aidha hakusikia au labda alipuuzia, na mwisho wa siku basi hii treni akawa amekutana nayo na amefariki. Ametambuliwa na saizi maiti inapelekwa pale hospitalini kwa ajili ya hatua zingine za uchunguzi. Chanzo ni kule kutozingatia sheria za usalama barabarani, na hasa kwenye maeneo haya ambayo kuna makutano kati ya barabara pamoja na hii barabara ya treni.
Hasani Saidi. Yani kwa kifupi, yani naweza nikasema kwamba yule jamaa wakati anatoka, alikuwa anatokea huku Mataa, sio Tumbaku. Alikuwa sio mwendo mkubwa kivile useme kama minendo mingine a. Yani yule tuseme kama vile kashikwa na bumbuazi. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukaendesha kitu ghafla tu unakaa ghafla, yani kama kuna kitu fulani kinakusababisha mpaka usite. Sababu yule jamaa mpaka anachukuliwa ili treni mpaka linamsogelea, ina maana alikuwa analiona kabisa hivi, ila kama vile kitu fulani kimemsababisha yani kasimama, yani kama vile mimi hivi niliposimama, naliangalia dubwana lile pale linakuja, naoni linapiga. Lakini sasa matokeo yake ndio hivyo, huwezi ukajua la ya Mungu, ndo Mungu mwenyewe ndo anayejua, huwezi ukajua yule mtu alikuwa na mawazo gani, lakini alikuwa sio spidi kubwa na pikipiki, kwa sababu pikipiki yenyewe hata kuumia haijaumia. Ila kwa sababu yeye mwenyewe tu kashikwa na bumbuazi, na alikuwa anatokea Msamvu Mataa anaelekea Tumbaku. Sisi mpaka na kanyagwa na ilo treni, na maana na sisi wenyewe wengine tuko kama tunamkaribia karibu fulani hivi, tuko nyuma yake, maana kila sisi wengine tujazoea mwendo mkubwa kama wao. Ila yeye jamaa alipofika pale, wenzake wote walikuwa washasimama. Ila sema yeye kama kuna kitu fulani kimefanya, ngoja tukupeleke, ndo kaja kalivamia treni, ndo likaja kumsinya.